Sijui Mungu kafanyaje pale, maanake alichokifanya katikati pale udongo kama kaufinya hivi, alafu kwa chini huko ameufanya kuu nani hivi, maanake yani kinapatikana kama vile kijungu.
Oya ba mpenzi, mbona vichochoroni tena? Afu umekaa na manzi unamsifia, mimi hujai kunisifia, unachukulia baridi maisha ukweli.
Hi, ba mpenzi.
Wivu, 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 utani wivu, mwana wa mwenzi.
Wenyao, huyu nani? Mbona katukuta kwenye mazungumzo yetu afu anaanza kubwabwaja bwabwaja sana, vipi?
Nani? Mimi ndo mwenye hiki kitaa. 45 namba yangu wenyewe nasebenza. Mtaa mzima hakuna usonijua. Yaani tena usinipimie kabisa wewe bichi wewe. Nitakuzingua.
Tulia. Hapo hapo. Usinibwatukie utafikiri jibu wa koko. Unijui vizuri mimi eh? Naona unaongeongea muda mrefu na kuangalia tu. Wewe.
Oya ngoja nikuwashie wifi kwanza.
Ah, hapa disco sasa kashaingia Masai.
Yaani wewe nyao umezingua sana siku ya leo. Yaani umenitoa mudi yangu yote, umeniharibia kabisa kukuta umesimama na demu hapa tena unatongoza. Na muda wote unaniambia mimi unanipenda. Au unataka kunichezea? Nakuuliza unanipenda unipendi?
Ah, ndio nakulavu, lakini sasa wewe umekuwa mzungu shadi sana, yani kona kona zimekuwa nyingi ndio maana nashindwa.
Sitabidi univumilie. Wewe si unanipenda? Wewe unajua true love we. Lazima mtu mvumilie. Mimi nimekwambia jibu lako nitakupa. Ndio umeanza kusimama na mademu.
Sasa wewe jibu miezi 3 mpaka leo unanizungusha tu, unanizungusha tu, mwenzako upukutu unanibana, ndio maana nimeamua kumbana mtoto upenuni hapa. Na mimi niweze kupata kidogo, njoo maswala ya.
Sasa nisikilize. Siku nyingine nikikukuta na mwanamke, yaani sehemu yoyote, oya mimi vurugu zangu popote unanijua mwenyewe jeshi 45. Vurugu popote na kuzingua.
Nakupenda kutoka moyoni, yani ile ile, yani ile ile.
Ah, tuondoke nyumbani. Tuondoke changamka.
Wivu unapirikisha, huo wivu unaweza kukua kwa pesha. Wivu nye jamani, wivu unatesa, kisa wivu kajiondoa maisha, yani hatumoni tena. Anamng'ang'ania, ndo maana namwonea wivu, sababu anamgharamia wewe. So usilete mchezo, haya maisha ya kweli wala sio maigizo.
Kuuliza nini ya mtu mzima ovyo? Yaani watu tunaacha kupumzika tunasikiza mikelele yako. Si useme! Uko chooni kuna nini?
Mdudu.
Mdudu gani ambaye anakufanya ushinde kuoga mwanzo anapiga mikelele kama chizi?
Mende. Una mende.
Mende, kumbe unachanganyikiwa afu hujijui. Yaani na utu uzima huo unaogopa kweli mende? Yaani mimi najuta kuolewa na mtu kama wewe. Mwanaume gani wewe? Mwanaume au gumegume? Muangalie kifurugobe mkubwa wenyewe. Je, kijambazi humu ndani na miti ya bunduki si unakufa huko?
Ndapambana ila mende kamuue.
Nishakujua ulipolala mimi nimeamka kitambo, sijui unanielewa. Wewe hutaki kuoga. Yeye anachokwambia hivi, hapo utaenda kuoga mwendani, uache uchafu. Nyoo. Muangalia vidadi vyake kama msuka. Twende ukaoge. Wewe nitakupiga mibao. Ah, twende ukaoge. Wewe twende nitakupiga.
Mende. Mende.
Nenda huko. Naona kwa utoto.
Mama, naenda hapo gengeni mara moja.
Unasemaje? Unaenda wapi?
Naenda gengeni.
Sasa mke wangu, yani gengeni tu hapo ndio upendeze namna hiyo, upule namna hiyo kabisa. Na hicho kipini. Ah, hapana, sio kweli. Yani mimi sikubaliani kabisa na hiyo hali. Yani wewe uende gengeni na hicho kipini. Ah, abiria chunga mzigo wako bwana. Mimi sio mtoto mdogo bwana. Hiyo michezo hiyo mimi naijua. Hapo hamna cha gengeni wala nini. Sema tu una safari zako wewe.
Ulitaka niende mtupu bila nguo huko gengeni?
Yaani wewe mimi hiyo hainihusu. Uende na nguo, usiende na nguo utajua mwenyewe. Yaani wewe mimi sasa hivi ushaanza kunipanda kichwani. Yaani wewe unaniletea michezo ya kula mbakishie baba. Unakumbuka enzi zile za mapenzi yetu? Ulikuwa unamwaga babako nenda kwa rafiki yako kujisomea, afu nakuja geto kwangu. Kwa hiyo nataka ile michezo unipige mimi sasa, si ndio? Naongea na wewe, mtazame kwanza.
Haya mambo hayo ya zamani yanahusiana na vipi sasa hivi? Mimi nataka kwenda gengeni, unaanza kuniingizia mambo mengine. Au wewe ndio unafanya hivyo vitu?
Ah. Unataka kwenda sokoni eh? Sawa. Subiri nikajiandae.
Wapi?
Gengeni.
Wapi? Siendi na mtu mimi gengeni. Naenda mwenyewe. Toka lini tukaongozana mimi na wewe? Eh?
Nisikize nikwambie. Ina maana ujioni ulivyo, jinsi ulivyofungasha fungasha namna hiyo mzigo na hicho kipini. Ah, wewe, yani hapa mimi siwezi kukubali uende peke yako. Hapa mguu kwa mguu tunaenda wote sokoni.
Siendi na wewe gengeni kwa herufi kubwa, nadhani umenielewa.
Sasa nasemaje? Hapa TV angalii mtu. Nisubiri hapo.
Kupenda ndo fani yangu na mapenzi ndo kazi yangu, msione naone wawivu you know.
Let's go.
Hilo panga tena wapi? Wewe mbona baba wa hovyo sana? Yaani hilo panga unaenda nalo wapi?
Gengeni.
Unaenda kukata nini?
Nisikize nikwambie mwanangu. Usitake kujua ilipanga naenda wapi naenda wapi. Hapa somo tumesema tunaenda gengeni. Haya, safari gengeni. Fungua mlango bwana, twende gengeni.
Yeah, jamani wivu natesa, kisa wivu kajiondoa maisha, nyanya tumuoni tena. Anamng'ang'ania ndo maana namuonea wivu, sababu anamgharamia wewe, so usilete mchezo.
Woo! Yai! Wayai! Jamani changu! We! Woo! Sorry! Laina! Wa! Ja! Woo! Wa! Rai! Chango! Mao! Woo! Wa! Wa! Woo! Wa! Wa! Woo! Yeah! Huku! Huku! Laina story!
Wapi?
Story Laina!
Wapi?
Woo!
Wapi? Wapi?
Inaniuma huku.
Wapi? Wapi?
Huku eh. Hapana, kama unapanda kwa juu hivi.
Ah.
Imeanza ghafla tu, yani mkaa hapa na sike nywi. Kwa juu kidogo.
Punguza basi mdomo na wewe mgonjwa. Ah. Pole sasa, pole, pole, pole.
Asante.
Sasa kama maumivu yanazidi nikupeleke basi hospitali.
Amesema hospitali. Unasema hospitali? Sio hospitali, nilikuwa nakutania. Jamani, una mkono laini. Ulikuwa ni Thomas kwa kuna sikia. Mpodideze wewe.
Hivi nyewe una akili timamu? Ulikuwa unajua mimi nilikuwa nafanya nini ndani kule? Yaani umenirushia steam zangu zote mwanangu kwa michezo yako ya kitoto. Unanipimia au sio?
Mimi mwenzako nimetumia ujanja tu hapo. Wewe umekuwa mgumu sana kuingia ndani. Kila siku ukija unaisha pale upenuni pale, nakwambia ingia ndani. Sasa unaona, ungevionaje kama nina kitanda cha sofa, lakini vile vile nini godoro la inchi 12 in process of progress. Sasa tunaweza kulitumia hili. Ah, umenitomaza kweli. Nishikilie tena kidogo.
Yaani siku nyingine usije ukajaribu kufanya ujinga kama huu, kwa sababu nitakuacha unateketea hapa utuamini macho yako nyao. Mimi mweupe nje lakini ndani mbaya kuliko hata unavyofikiria wewe.
Nimesema hivi, yani nikikwambiaga swala hili wewe unakuwa unabadilika kweli. Ndio maana nimesema nimetumia tu ujanja, lengo langu tu ndi nipate maswala ya mwenzako na upuku tu, wala nipate kidogo tu, kidogo.
Hiyo tabia ya kunifanyia mimi hivi, unanifanyia hivi sijui una upuku tu. Nyau nitakuja nikuvunje wewe. Alafu siku nyingine ukiwa unaona masiara nitakuja nikupige. Shamba. Sasa rudia tena afu nikuonyeshe.
Sasa changu la kweli limerudi sasa, mama yangu. Ah! Siji kanipiga kanidondoshia nini sijui. Nimesikia nywi. We. Ah! Wow, chango la kweli sasa lindili limenikaba sasa, chango la kweli. Halo.
Kwa yako nafsi nipe nafasi, ukinipenda nitakupenda pia, usininyime nafasi.
Kwa kweli hapa ni pazuri. Tofauti na kule mlipokuwa mnakaa mara ya kwanza. Yaani nyumba ndogo, joto joto, tafrani. At least hapa tunaweza hata kujiachia. Si haba, mmejitahidi.
Tumejitahidi? Sio tumejitahidi, sema nimejitahidi. Mimi ndo mwanaume. I am a man. Do you understand me? Kipindi kile nasoma shule, nimemaliza pale nikakaa nyumbani mkawa mnanidharau. Sasa hivi nimepiga kazi. Piga kazi, umeona mjengo pale kwenu unavuja maji.
Kwenu au kwetu? Yaani kaka anakuangalia tu unavyojimaliza, kisa tu kupata hii nyumba. Na nyumba yenyewe kupanga. Hivi unafikiri sisi taarifa zako hatuna?
Habari gani hizo? Wakati mimi unavyoniona hapa napiga kazi. Kazi kubwa, nina vyeo vikubwa sana serikalini. Au nataka paka nianze kutangaza watu wote waanze kuniomba hela kwa majirani? Sitakuwa shida hiyo.
Hivi ungekuwa na kazi ungejilaza hapo? Wanaume wenzako hapo kwa wanapambana. Wewe kazi yako kumwachia mwanamke wako kwenda kutafuta kazi. Kaka, jiangalie, usitake mwanamke wako akakupanda kichwani. Ah, wifi. Sasa hizi pole na kazi.
Usijali. Unajua watoto kwa amemkopa huko sasa hivi ana stress pale. Ngoja mimi kazungumze naye Sharkani hapa.
Tajiri yangu mambo?
Ah. Poa tajiri, naona umekuja tena tajiri.
Kama kawaida tajiri yangu.
Kama kawaida eh? Ehe. Haya, unaweza ukaniambia ni jambo gani ambalo unafanyaga hapa? Hiyo kawaida ambayo mnafanyaga hapa ni jambo gani? Ina maana bwana wewe, si tukiwatuma wake zetu magengeni, wewe kazi yako kuwatongoza tongoza, si ndio maana yake? Ndio maana mnakuwa mnafanya mambo ya kimalaya malaya hapa. Si ndio hayo mambo ya kawaida mnayofanya?
Wewe vipi babu? Wewe ni kama biashara ya watu.
Ona nijibu jeuri au sio? Yaani wewe unanikulia mke wangu afu unanijibu jeuri. Oya, wewe naona unijui wewe.
Hivyo una akili timamu wewe? Unakuja huku unaanza kunizalilisha barabarani hili? Mimi malaya? Unavyosema kwamba mimi natembea na huyu? Nimekuja hapa kununua vitu gengeni mradi tuweze kula chakula nyumbani, unaanza kuongea mambo yako kipumbavu. Wewe mwanaume naomba ujiheshimu kama ninavyokuheshimu. Umenielewa eh? Mimi naongea na watu vizuri. Na ndio maana naweza kupata vitu ambavyo naweza kukizi nyumbani. Usitake kunizalilisha.
Sasa leo ndo nimepata majibu. Kwa hiyo wewe mpuuzi, mimi nikikuachiaga buku buku mbili, unakuja kwa huyu mjinga mwenzio hapa ndo anakupa hela zile unazonipikiaga kule, sijui ubwabwa nyama, ubwabwa sijui na mimboga gani, michuzi nini. Kumbe huyu bwana ndo anatoaga hela. Oya, wewe nimekwambia kama mimi nataka uhudumie familia yangu, unaleta umalaya. Wewe unijue.
Usinitusi.
Wewe unanijua mimi wewe? Oya wewe. Wewe. Oya nisikize. Nisikize bwana. Yaani usifikirie mimi kama mimi mpaka unaona mimi oya mimi namba mimi chochote wananijua. Oya.
Wewe kumbe ndondocha eh? Una akili timamu eh?
Na ndondocha.
Una akili timamu.
Na ndondocha.
Wewe, jamani.
Wivu unapelekesha, huo wivu unaweza kukua kwa presha. Wivu nye jamani, wivu unatesa, kisa wivu kajiondoa maisha. Nyanya tumoni tena. Anamng'ang'ania.
Abuchu buchu. La bubu la bubu la bu la bu la bubu bu.
Hivyo mwanaume, nikwambie mara ngapi ili uweze kunielewa? Nilikwambiaje kuhusu ndugu zako kuja hapa nyumbani kwangu? Haya sawa. Yule amepajuaje hapa?
Unajua yule alinipigia simu. Akaniambia unajua mdogo wangu muda mrefu hatujaonana, kwa hiyo nataka nikuone. Sasa kwa huruma yangu nikamwambia njoo nyumbani, kwani kuna ubaya mke wangu?
Mbona una tabia za kimbiambia sana hivi? Na unajua fika sababu ya kuhama kule ni kwa sababu ya hao hao ndugu zako. Hapa amefikaje?
Sasa wewe sio mbea, kwa sababu yule ni ndugu yangu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Kuna ubaya gani kuja hapa? Sawa, mimi ndo nilompigia. Kaja kuniona kaka yake hapa. Jamani mke wangu, mbona kwa mkali hivi?
Una akili kweli wewe? Hivi unajua maana ya ndoa? Ndoa ni muunganiko kati ya mume na mke. Halafu isitoshe, hao mashemeji na mawifi ndo kazi yao kuharibu ndoa za ndugu zao. Nisiongee sana. Yule sitaki kumuona. Na maanisha naomba aondoke.
Ila huu wivu wako umezidi sasa. Mpaka kwa mdogo wangu kweli?
Mimi natetea ndoa yangu na niambia nina wivu. Hayo si matusi tunatukanana. Sasa naomba ukamtoe.
Wanasemaga kofi la mpenzi haliumi. Alafu isitoshe yule ni mdogo wangu. Damu nzito kuliko maji.
Damu nzito kuliko maji ilikuwa zamani. Siku hizi damu ni nyepesi tu. Haya, kamtoe mwendawazimu wako.
Kupenda ndo fani yangu na mapenzi ndo kazi yangu, msione none wawivu, hiyo ndo nyota yangu. Hivyo alianzisha mapenzi jamani nani? Na kwa nini aweke wivu jamani? Hivyo alianzisha mapenzi jamani nani? Na kwa nini aweke wivu? Unanitesa, unanitesa mimi. Wivu unapelekesha, huo wivu unaweza kukua kwa presha. Wivu nye jamani.